Kisiwa cha Uzi kimegawanyika katika shehia tatu ambazo ni shehia ya Uzi, shehia ya Ng'ambwa na shehia ya Uzi Mwanzo. Katika shehia hizo zote zina vivutio mbalimbali vya kiutalii ambavyo bado watalii hawajavitembelea na wakaazi wa shehia hizo bado hawajanufaika navyo kutokana na kutokuwa na uelewa ya kuwa vingeweza kuwa ni kama fursa kwao. Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kwa kuona hivyo imetembelea katika shehia zote tatu kuangalia ni jinsi gani wanaweza kuvitumia vivutio hivyo kuwa ni sehemu ya utalii, lakini pia kutengeneza fursa za ajira kwa jamii. Akizungumza na Riyadh TV, afisa utalii kutoka wilaya ya Kati Saif Mohamed Hemedi amesema katika kijiji cha Uzi katika shehia zote tatu fursa hizo zinapatikana, hivyo idara ya utalii kupitia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wataweka mikakati ya kuimarisha fursa hizo.
Kama tunavyojua fursa, utalii ni fursa na utalii ni mtambuka, kwa maana watu wa kilimo, watu wa utamaduni, watu wa masuala ya ujasiriamali, wote hawa wanafaidika kutokana na utalii. Na utalii kwa jinsi ulivyokuwa una nyanja nyingi. Kuna utalii wa utamaduni, kuna utalii wa kimazingira. Kwa bahati watu wa Uzi, mazingira yote haya ama njia zote hizi za kuweza kutoa fursa hizo kwao zinapatikana. Kwa hiyo ninachozungumza kwamba kama sisi idara kwa maksudi mazima kupitia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tuna mkakati wa kuweza kuimarisha fursa hizi ili na wao waweze kujua umuhimu uliokuwepo katika kuendeleza na kuweza kunufaisha utalii ambao utakuwa wao unafaidisha. Lakini kana kwamba itoshi, pia vile vile kupata elimu. Tunategemea huu ni mwanzo, baada ya kuondoka hapa, huu ni mwanzo wa kuweza kuweka mikakati ya kuweza kuhamasisha wao wazidi kuwa na elimu ya haya ambayo kwamba sisi tuliona, ili kwa namna moja au nyingine aweze kueletea tija kwa baadaye.
Maalim Ramadhan Ali Machano ni mkuu wa huduma za elimu idara ya makumbusho na mambo ya kale, amesema idara imegundua maeneo mapya ambayo yanaweza kusaidia katika harakati za kuimarisha vivutio vya kitalii. Amesema katika idara imegundua maeneo mapya ambayo yanaweza kusaidia katika harakati za kuimarisha vivutio vya kiutalii.
Miongoni mwa maeneo ambayo tunatembelea ni pamoja na maeneo ya mapango pamoja na mizimu ambayo haiko kwenye mapango. Maeneo haya ya mapango ni miongoni mwa maeneo muhimu sana, si kwa upande wa utalii tu, lakini hata katika tamaduni zetu, mila zetu, lakini vile vile na katika masuala ya kihistoria. Katika Uzi, eneo hili la Uzi, kwa siku ya leo tumeshatembelea mapango karibu mawili. Pango moja ambalo linajulikana kama pango la Popo na pango hili la pili ambalo linaitwa pango mwa Kipofu, pango la mwa Kipofu. Katika mapango haya tunachoangalia zaidi ni yale mambo muhimu ambayo yanaweza kusaidia katika kuyaendeleza haya maeneo kwa kuyahifadhi, lakini vile vile kuweza kutumika maeneo haya kwa shughuli mbalimbali, ikiwa ni pamoja na shughuli za utalii. Na kwa hakika katika idara yetu hii ya makumbusho na mambo ya kale ni maeneo mapya kabisa kuyagundua, na tumeona kwamba kuna vitu vingi muhimu ambavyo vinaweza kusaidia katika harakati zetu hizi za kuimarisha vivutio, kuimarisha utalii kwa kuibua vivutio vipya kabisa. Kwa sababu katika maeneo haya ya mapango ambayo tumeyaona kuna vitu vingi vya kuvutia, ikiwa ni pamoja na zile shughuli zinazofanyika, historia yake ambayo tumeipata kupitia kwa wenyeji, lakini vile vile na yale mambo ambayo yanaonekana ndani, ada ambazo zimo ndani pamoja na vitu ambavyo vinafanyika ndani ya hayo mapango. Lakini hata maumbile ya mapango yenyewe ni moja katika vitu vinavyovutia, na tunatarajia vitu hivi vitasaidia sana kuimarisha sekta utalii, hususan katika kisiwa hichi cha Uzi.
Wanakijiji wa shehia ya Uzi Mwanzo wametoa maelezo kuhusiana na mti wa mharita na mapango ya historia yanayopatikana katika kijiji chao.
Kwa sababu unajua sasa mji wa Uzi kidogo umekuwa.
Kwa hiyo watu kutokana na hali ya majengo, watu wanakata kwa ajili ya kujenga majumba au vilimo kama hivyo. Ili na sisi tu watutangazie tupate watalii, kijiji ambacho kiweze kunufaika na mapato ya kitalii. Hilo ndio kubwa tunalomba serikali atufunue na sie waje watalii kwa wingi, tuweze kufaidika kijiji chetu, sababu watu wanakuja hapa watalii, lakini kijiji hakipati hata ile shilingi.
Hadi tumefikia sisi watoto tumelikuta hivi hivi na tunaendeleza tamaduni ile ile. Umeelewana vizuri mpaka hapo? Na hakuna effect yoyote kwamba labda inaweza kutokezea ya ajali ya mtu, mpaka sasa hivi haijawahi kutokezea. Ushafahamu babu vizuri.
Na upande wa tiba
Na kiupande wa tiba, kwa tiba tunashukuru kwamba anayekuja mtu na tiba zake anafanikiwa, na mtu ya aina yoyote ambaye anakuwa na shida zake basi anakutana na muasisi wa kumleta hapa, inshallah heri anakuja kuombewa shida zake ambazo anakusudia.
na soko.
Vivutio vyote ambavyo vimeweza kuonekana katika visiwa vyote vya Uzi vinaweza kuwa ni fursa ya kuleta ajira kwa wakazi wa kijiji hicho.